Mjomba, nafikiri ile siku yetu ya wewe kwenda kupata tiba ni leo, na nafikiri tuliongea tangu juzi, jana nikakukumbusha pia. Alafu mpaka saa hizi naona bado hata hujajiandaa. Nini shida?
Kwanza samani mjomba, nimechelewa kulala, kwa ndio maana nimechelewa hata kuamka.
Sawa. Basi hebu fanya ujiandae ili tuende.
Mjomba, mimi nimeahirisha.
Unasemaje?
Nimeahirisha kwenda kutibiwa kwa sababu maalum.
Mjomba, hivi unafikiri mimi jamii itaniangalia vipi? Eh? Yaani mimi nimefanya kila jitihada kwa ajili wewe uweze kupata tiba, unaniambia umeahirisha. Na kitu gani kimekufanya mpaka, sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya hadi uahirishe?
Mjomba, niliona ni sahihi mpenzi wangu Aisha akaanza kutibiwa yeye.
Ha! Samba, hivyo una akili kweli wewe? Sikia nikwambie. Wewe unaosema ni upumbavu, tena ni ujinga wa hali ya juu. Lazima utambue. Tulikaa tukaongea juu ya hilo, tukakubaliana kwamba uuze mashamba yako. Leo hii tumeuza mashamba yako ya ulisi, leo hii tena unasema hauhitaji kwenda kutibiwa. Hebu acha ujinga, sawa? Huo ni ujinga unaofanya.
Mjomba, unaposema kwa mimi sitaki kwenda kutibiwa unakuwa unakosea. Kwa sababu mimi nimesema hivi, anatibiwa Aisha, na ninachokijua mimi akitibiwa Aisha ni sawa tu kama nimetibiwa mimi mjomba.
Kwa hiyo hilo swala kiukweli mimi silikubali. Sawa? Silikubali kabisa.
Alafu mjomba, yule ni mke wangu mtarajiwa.
Hata kama mke wako mtarajiwa, mimi siwezi kukubaliana na hilo swala. Huo ni ujinga unaosema, sawa? Kwa hiyo ninachokwambia, hiyo biashara haipo. Kaa fikiria, mimi naondoka zangu.
Mjomba.
Samba.
Mpenzi.
Leo ndo siku ambayo unaenda mjini kutibiwa. Kwa nini hadi muda huu upo hapa?
Ni kweli mpenzi wangu, ila nimeahirisha kila kitu.
Kwa nini ufanye hivyo?
Usiku wa kuamkia leo nimefikiria mara mbili mbili, nikaona kwamba ni busara ukaanza kutibiwa wewe.
Hapana Samba, haiwezekani. Kitu kama hicho hakiwezi kukatokea.
Yaani mpaka nikamua uanze kutibiwa wewe, basi amini kuwa nimefikiria mara mbili mbili na sioni umuhimu wa wewe kukataa wazo hili.
Samba, inawezekanaje nikatibiwe mimi? Mashamba uze wewe nikatibiwe mimi kwanza. Nenda katibiwe wewe, zeni mimi nitafuta baadaye.
Yote sawa, hata nikianza mimi aiza ukianza wewe, yote bado sawa.
Kumbe bado ni sawa. Kwa nini usiende kutibiwa wewe?
Mimi nimependekeza hivyo kwa sababu hapo ulipo wewe ni mjamzito, hata ukija kujifungua usipate shida sana mpenzi wangu.
Samba, kwani mimi ni kipofu wa kwanza kuzaa? Hapana. Wapo vipofu wengi sana duniani wameshazaa. Ko sioni uajabu wowote mimi. Naomba ukatibiwe wewe.
Yaani nashangaa na jinsi gani navyoshindwa kupata sapoti kwenye wazo hili. Hata mjomba naye amekasirika sana. Nikajua kabisa wewe utakuwa upande wangu. Naomba nikubalie mpenzi wangu.
Hapana Samba, siwezi na siwezi. Umeuza mashamba ukatibiwe wewe, naomba uende ukatibiwe. Mimi sitaweza kwenda kutibiwa. Sisi tutakuwa tumeelewana.
Sasa hutaki kukasirika kiasi hicho. Aisha, sasa unaondokaje na tujamaliza kuongea lakini?
Shoga yangu Aisha, fursa hii unaiachaje? Tena upeona mpenzi wako, yaani kuumwa kipofu wewe. Hebu angalia, hunioni mimi. Jaribu kuwa wa kwanza, hebu jaribu nenda katibiwe wewe, mkubalie.
Hapana rafiki yangu Zamda, huu unaona tu ni jambo rahisi. Hebu fikiria, jamii itanichukuliaje? Kijiji kitanichukuliaje? Mtu kauza shamba kwa sababu yake, leo abadilishe mawazo kwa sababu yangu, na kila mtu alishajua kwamba anaenda kutibiwa. Watu watasema nimemloga mimi.
Mame, usiyafikirie hayo, tumia hiyo fursa.
Nafasi hiyo usiichezee. Huna hamu hata ya kuniona?
Ninayo hamu hiyo rafiki yangu Zamda, ila kichwa changu kinaumia sana, sielewi sijui hata nifanyaje.
Usiwe na huruma kiasi hicho. Yaani leo mimi nakushauri, niamini mimi, fanya hivyo, mkubalie.
Odi.
Tena huyo anakuja sasa hivi.
Odi.
Sawa.
Karibu. Kubalie.
Za saizi jamani.
Salama. Karibu Shem.
Aisha. Ah, mpo upande huo?
Tupo huku karibu.
Haya. Za saizi jamani.
Salama, habari za siku?
Salama. Oh, Zamda. Habari za masiku?
Nzuri Shem. Habari za kwenu?
Salama kabisa. Kitambo sijasikia sauti yako Zamda.
Kweli kitambo sijawaona, nimekuja kuwaona jamani.
Ni jambo la kheri, umefanya vizuri.
Ndiyo. Haya Shem, karibu. Mimi ngoja niwaache kidogo.
Hasa mbona itaonekana kuwa nimekufukuza jamani?
Hapana Shem, nilikuja muda kweli.
Haya basi sawa.
Nitarudi baadaye jamani.
Karibu tena.
Karibu Zamda.
Haya. Haya shogangu.
Karibu.
Asante mpenzi. Ujambo mpenzi?
Sijambo za wewe?
Alhamdulillah. Ah, mbona kama bado una hasira na mimi?
Hapana.
Eti eh? Ah, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nina imani usiku wa leo utakuwa umefikiria mara mbili mbili kama nilivyofikiria mimi mwanzoni kuahirisha mimi kwenda kutibiwa. Na kuomba mpenzi wangu, hebu nikubalie, nenda utibiwe wewe, kwa sababu chako changu changu chako. Basi ningeomba unikubalie. Aisha,
Samba, hebu fikiria, watu watanichukuliaje mimi? Kila mtu anajua kijijini kwamba unataka ukatibiwe na umeuza mashamba kwa sababu ya hilo. Leo hii umebadilisha nikatibiwe mimi. Hivi unajua kwamba utanipa hasama kwa binadamu? Wataniona mimi mchawi.
sikiza nikwambie kitu mpenzi wangu, kila ninachokifanya nafanya kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Sijawahi kufikiria kufanya kwa ajili ya binadamu mwingine. Kwa hiyo ningekuomba tu, achana na binadamu. Hatuwezi tukawazuia wale kuongea. Kubali ukatibiwe. Hebu kumbuka utakapojifungua, mtoto atahitaji kunya, sijui mtoto hivi na hivi, utampa mtoto nyonyo. Sitaki ule usumbufu uupate wewe mpenzi wangu.
Ni kweli Samba, ila
Ila nini?
sawa, mimi nitaenda kutibiwa.
Eh?
Nitaenda kutibiwa.
Aisha, umekubali unaenda kutibiwa kweli?
Ya, nimekubali nitaenda kutibiwa.
He. Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Oh mama kijacho. Sasa mimi sioni muda wa kupoteza. Sawa? Kwa hiyo hakikisha kuanzia hivi sasa nikiondoka tu jiandae. Sawa baby?
Sawa. Sawa, asante.
Na sitaki kupoteza muda. Na naomba mimi niende nyumbani niweke mambo sawa.
Sawa, karibu.
Asante. Aisha, utakuja kuniona
Nitakuja kukuona.
eh? Haya.
Ndio. Vipi sasa kuhusu matibabu ya huyu Aisha inakuwaje?
Sasa kutokana na vipimo tatizo lake linaonekana linatibika.
Linaweza kutibika? Ah, sawa, nilikuwa napenda kujua tunafanyaje sasa, prosesi zake zipoje?
Hapo kwenye swala la upasuaji ni 70,000, lakini ukijumlisha dawa, chakula na vitu vingine kitu kama 250,000 tunamaliza kila kitu.
Basi sawa, basi haya, samahani lakini kwa usumbufu.
Tuko pamoja. Basi anakuta kule. Haina shida.
Lakini mbona kama hujamaliza hivi? Naona haijaisha hii story. Hebu endelea basi.
Asiyeridhika na kidogo anachokipata, hata akipata kikubwa hawezi kuridhika. Naomba uridhike na hilo.
Hapana bwana, inaonekana kabisa inaendelea. Endelea basi kidogo.
Siwezi, sitaki kujiweka kwenye wakati mgumu. Najitahidi kusahau. Inatosha, inatosha.
Yeah. Yeah.
Mazumba mdogo wangu, karibu.
Asante. Kila nikitafakari ile hadithi yako bado haingii kabisa kichwani kwangu, haingii, haingii. Hata hivyo nimeamua kurudi kwa wakati mwingine nikiwa na kuomba, yaani hili ni ombi, uendelee niweze kuelewa kitu.
Mazumba, sikutegemea kuwa unaweza ukarudia tena hapa na kuhitaji kujua kilichoendelea, kwa sababu nimekwambia mimi sitaki kuongea, sitaki kukumbuka, kwa sababu najua ni jinsi gani ninavyoumia. Naomba achana na hivyo vitu.
Hapana Samba, siwezi kuachana navyo kwa sababu nahisi yani ni wajibu wangu kujua ukweli, na ndio maana bado nimeamua kufuata kwa wakati mwingine. Nijuze tafadhali, na kuomba.
Ndugu, jamaa na marafiki walinitenga,
Sawa.
walinichukia mimi, mpaka mjomba wangu ambaye ndiye mzazi pekee niliyebaki naye hapa kijijini hakufurahishwa na kitendo cha mimi kuahirisha kutibiwa ili atibiwe mpenzi wangu Aisha, kipenzi cha roho yangu, ambaye nilimwona kuwa mama kijacho wangu. Mazumba,
Naam.
Aisha ameniadhibu kiasi ambacho hata Mungu hawezi akatoa adhabu kama na hiyo kwa waja wake. Unajua nini?
Sijui.
Yaani ndugu yangu nimekusubiri muda mrefu hapa. Nimekaa kweli hapa. Wewe ulikuwa wapi?
Oh, Suzuki.
Ah, unachosha bana.
Nilikwenda kuchukua kisu kwa jirani hapa.
Kisu pia huna.
Bwana wewe. Wao ndo walikuja kuazima kwangu.
Ah. Hapa hapa kidogo.
Nataka kukalangiza kidogo.
Ah. Okay.
Karibu.
Ah, mimi asante.
Karibu.
Asante. Man, ndugu yangu nimetoka kuhea hea.
Niambie wa kweli.
Hmm? Nimeacha hata majango ya kuoga nikamua niaache.
Hey.
Hey.
Kwani kuna nini?
Eh? Ndugu yangu, kuna habari ambazo nimezipata nikaona hizi mbona sio za kweli? Hizi mbona hazijaingia moyoni mwangu? Nikaamua nije hapa nyimadi unipe ukweli.
Zipi? Zipi hizo?
Ah. Ndugu yangu nimesikia eti umegoma kutibiwa, eh? Shida yako ndugu yangu ukamtibia yule binti.
Ah, Suzuki, kumbe hilo.
Eh.
Hata sijui na si.
Sasa si nini? Niambie ukweli, si nini?
Ni kweli.
Ah.
Bwana nimeona afadhali atangulie yeye kwanza.
Samba una kichwa kibovu.
Eh?
Yaani una kichwa kibovu.
Kwani kuna ubaya?
Ubaya upo ndio Samba. Eh? Mimi nikajua hapo ndugu yangu muda utakuwa unaona, eh? Hizi shida shida ndogo ndogo ziepuke. Ha? Ukamtibia mwanamke unamjua yule.
Lakini Suzuki, kumbuka yule ni mama kijacho wangu mtarajiwa. Kwa hiyo
Sasa na wazazi wake. Ah, ndugu yangu kichwa kibovu Samba. Ah, umenichosha bwana jamani. Ha?
sikiliza, hebu usiwe mkali kiasi hicho.
Sasa mbona niwe mkali bwana? Mimi wewe mimi rafiki yangu wewe. Kutoka mbali shida na raha, shida na raha. Eh?
Na mimi yule mchumba wangu yule.
Ah, kwa hiyo mchumba ni zaidi ya mimi eh? Eh? Niambie sasa leo mchumba zaidi ya mimi?
Hebu punguza kwanza ukali wa maneno. Mbona umeenda mbali sana?
Unakera bwana. Samba huna akili.
Hey.
Huna akili. Yaani huna akili hata robo. Huna akili hata robo.
Suzuki, sikiza nikwambie. Pale ambapo vitabu vya dini kabisa vimethibitisha kuwa mapenzi yana nguvu zaidi ya kifo. Na Yesu ukienda kuvipitia pitia utaona kabisa mimi nipo sahihi kwa hiki ambacho nimekifanya.
Ah.
Eh.
Na ndio maana wewe una upofu mara mbili. Upofu wa mapenzi na macho yako.
Ha.
Ha.